Watu wengine huwa wanadharau huduma ya Mungu. Kwa mfano mimi hapa, mimi sikutaka kuwa mtumishi wa Mungu, sikutaka kuwa mchungaji, sikutaka kufanya kazi ya Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Mimi nilitaka niwe rubani wa ndege au niwe mwandishi wa habari. Ndio nilitaka, lakini Mungu akaniforce akasema nimekuokoa kwenye giza, nataka ukanitumikie. Sasa mimi nikawa naogopa. Wakati naanza kuhubiri kwenye Mungu ananipeleka kwenye madhabahu za kanisa za kitaa, nikasema nitaendaje kule kwenye kitaa, kwenye madhabahu ya kanisa? Nikawa naogopa. Nikaanza kuhubiri kwa mdomo, Yesu anaokoa, watu wanachukulia poa. Baadaye Mungu akanisaidia, akanipa wadhamini, wakanipa vipaza sauti. Nikaanza kuhubiri, baadaye huduma ikaanza kupanda, nikaanza kuhubiri kwa vipaza sauti, ikaendelea kupanda, watu wakawa wanatoa sadaka zao, pesa, vyakula, vinywaji vingi, wanasapoti huduma, wanasapoti, wakaanza kubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa mpaka leo. Mungu akaniheshimisha. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu akasema nilikuwa nataka ufanye kazi yangu ya kunitumikia, kuhubiri Injili. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunileta shambani mwake niweze kulima mazao na mazao yanafanya kazi. Nipende kumshukuru Mungu sana.